Salimu tena katika jina la Yesu. Pastor Prisca ninazungumza. Amen. Na tuko kwenye mwendelezo wa somo letu linalosema kwa nini uendelee kujifunza wewe kama mtoto wa Mungu. Na tunaingia kwenye kipengele kinachosema kwamba nini maana ya msingi. Tulizungumzia kujifunza, tulizungumzia msingi wa maisha yako ya kwanza. Mtu anapokuwa ameokoka ni muhimu akawa na msingi wa mafundisho yale ya kukulia wokovu. Lakini tukazungumza pia umuhimu wa kujifunza unapokuwa umeokoka. Na sasa hii tena tunaenda kuingia katika engo nyingine ambayo tutaenda kuona nini maana ya msingi. Nini maana ya msingi? Msingi ni kitu ambacho kinaanza kabla ya kitu chochote au kitu kingine. Tuchukulie mfano mtu anapokuwa anajenga, na maana uimara wa msingi anaoanza kuweka mwanzoni ndio uimara wa jengo litakalosimama. Kwa hiyo sisi pia kama watoto wa Mungu tunapokuwa tumeokoka, ni muhimu sana kupata mafundisho yale ya kwanza ya kuweza kukulia wokovu, kwa sababu yale yanatubeba na kutufanya kuwa waamini wenye misingi ambao ni imara, ambapo katika safari yetu ya maisha ya wokovu tunajua kwamba tuna changamoto nyingi, kuna mapito mengi, kuna kujaribiwa kwingi. Kwa hiyo kiasi kwamba kama ukuwekewa ule msingi wa mafundisho wa kwanza, kuna zile steji ambazo nitafundisha huko mbele, steji 6 za maisha ya mwamini ambazo anatakiwa kufundishwa mara baada ya kuokoka. Kwa hiyo ina maana ile stage, kuna ile stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu mpaka stage ya 6. Ule msingi ni muhimu sana kwenye safari yetu ya maisha ya wokovu, na inakusaidia kuishi maisha ya wokovu kwa kumaanisha, na sio ule wokovu wa vuguvugu. Ule wokovu wa leo niko kwa Mungu, kesho maana ueleweki kama umeokoka au hujaokoka. Yaani wewe upo tu. Kanisani hatukujui kama umeokoka, mtaani hajui kama umeokoka, kwenye familia hajui kama umeokoka. Kwa hiyo msingi ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye safari yetu ya maisha yetu ya wokovu. Lakini msingi uliowekewa wakati unaokoka ndio utaamua maisha yako ya kiroho na kiimani. Yaani mtu unapokuwa umeokoka, kuna yale mafundisho ya kwanza tulikuwa tunaita mafundisho ya kukulia wokovu, wengine wanaita Bible studies, kujifunza Biblia. Yale mafundisho huwa ni muhimu sana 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 kwa mtu ambaye umemaanisha kutembea na Mungu katika safari yako ya wokovu. Lakini hata hivyo hujachelewa, kwa sababu yawezekana kupitia mafundisho lakini unanifuatilia, lakini pia Mungu bado anakuwazia yaliyo mema. Tunaendelea na somo letu, kwa nini uendelee kujifunza? Haya, tunazungumzia maana ya msingi. Kwa nini nikasema kwamba uimara wa msingi ndio utaamua aina ya jengo utakaloanza kujengwa juu ya ule msingi. Aina ya msingi unaowekwa chini ndio aina ya jengo utakaloanza kujenga juu ya msingi. Lakini uimara wa msingi, uimara wa maisha yako ya wokovu ulioupata na ukajengewa mara baada ya kuokoka ndio utaamua maisha yako ya safari ya wokovu. Uimara wa msingi wa maisha yako ya wokovu kwa mafundisho uliyoyapata na kujengewa mara baada ya wokovu ndio utaamua maisha yako ya wokovu yaendaje. Leo hii kumekuwa kuna ile changamoto, mtu ameokoka lakini ukitazama tabia yake, mienendo yake, njia zake, yani azibebi utambulisho kabisa wa kusema kama huyu mtu ameokoka. Lakini ukiangalia kwenye maisha ya safari ya Yesu alipokuwa yuko na wanafunzi wake, na katika mmoja yule mwanafunzi aliyekuwa anaitwa Petro. Petro alikubali kukaa chini ya Yesu akajifunza mpaka kuna mahali ambapo Petro alitakiwa kumkana Yesu.
Ilishindikana. Kwa sababu kwa kule Petro kukaa chini ya Yesu na kufundishwa, Petro aliweza kuadapti kila kitu cha mafundisho ya Yesu. Biblia inasema mpaka kuzungumza alifanana na Yesu. Na sisi kama watoto wa Mungu, sisi ambao kwanza tulikuwa tunamtumikia shetani, tulikuwa kwenye ufalme wa giza, Mungu anapotupa neema ya kuweza kuokoka, hebu tumaanishe. Ni kweli unasema kwamba mchungaji, mimi nilivyookoka niliokoka tu sikupata yale mafundisho. Lakini leo hii Mungu amekupa neema, unanifuatilia hapa sahihi, chukua peni na dayari yako, anza kujifunza. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 ukisoma pale, pale ndo msingi wa maisha ya mtu aliyeokoka. Angalia pale, je, uko ndani ya ule msingi? Leo hii mtu aliyoko kanisani na ambaye hayuko nje ya kanisani, yani hakuna tofauti. Mwisho wa siku unakuta mpaka wale ambao wamemaanisha kuziandama njia za Bwana wanatukanwa kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye alisema kwamba ameokoka na kumbe hajaokoka, yuko tu pale kanisani, yuko tu pale kwenye ibada, kwa sababu kuna vitu vimeweza kumkimbiza kwenye maisha yake. Sisemi kwamba kanisa ni mahali ambapo wanakaa watu ambao ni watakatifu tu au watu ni wasafi tu. Kanisa ni mahali pa makimbilio, ni mahali pa matengenezo. Mtu anatoka huko alikotoka, amekimbizwa na vya kukimbizwa, anakuja kukimbilia madhabahuni. Lakini huyo mtu anapokaa hapa chini ya madhabahu, anapokaa kwa mchungaji hapa kufundishwa, huyu mtu lazima abebe moyo wa kuweza kufundishwa na kufundishika, kwa sababu ukuaji wa maisha yetu ya kiroho ni sawa na ukuaji wa maisha yetu ya kimwili. Hiyo nitaizungumza. Tuendelee na mada yetu inayosema nini maana ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9, Biblia inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sisi tunapokuwa tumeokoka tumefananishwa na shamba la Mungu. Biblia inasema sisi ni jengo la Mungu. Ndani ya hili jengo la Mungu kuna vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwepo? Ina maana kama sisi ni jengo la Mungu, maana yake tayari kuna msingi ambao tumewekewa ambao unabeba hili jengo. Biblia inasema ndani ya hazina njema hutoka mambo mema, na ndani ya hazina mbaya hutoka hazina mbaya. Wewe kama ni mwamini na ni mtoto wa Mungu, wewe ni jengo la Mungu. Biblia inasema mstari wa 10, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi, huyu ni Mtume Paulo, mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Paulo anasema kila mtu. Kwa hiyo ina maana swala la mtu kujifunza ni juhudi ya mtu na kuwa na njaa na kiu ya kutaka kumjua huyu Mungu. Anasema kila mtu na angalie sawasawa, na angalie na jinsi anavyojenga juu yake. Angalia namna ambavyo maisha yako ya kiroho unayajenga. Je, unatamani kufika katika kimo fulani cha kumjua Mungu, au umelizika tu na kuwa Mkristo ambaye ni ombaomba? Nikisema ombaomba namaanisha kwamba kuna yule Mkristo ambaye amekataa kukua kiroho. Kwa hiyo yeye akibanwa sehemu anataka kuombea, ataomba maombi. Yaani yeye chochote yeye ni kuomba. Lakini kama tumewekewa msingi ambao ni wa neno la Mungu, tumemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima tukubali kutoka steji moja kwenda steji nyingine. Unapoishi maisha ambayo huna msingi ambao ni imara kwenye maisha yako, utaishi maisha ambayo ni tegemezi.
Kwa kila kitu. Yaani utakuwa tegemezi wa maisha ya kiroho. Kwa nini leo hii watu hawakai mahali pamoja wakatulia? Yaani kila mtu ni babake wa kiroho. Kila mtu ni mamake wa kiroho. Kila mtu yeye anaweza tu kwenda kuweka kichwa chake akabandikiwa mikono. Kila mahali anaweza tu kwenda kupokea. Kwa nini? Ni kwa sababu ya msingi wa maisha yetu ya kiroho. Kujisimamia mtu hawezi. Kwa akisikia huku kuna hiki ameshakimbia. Akisikia huku kashakimbia. Yaani hana msimamo, hana msingi unao control maisha yake ya kiroho. Mtu ambaye ana msingi ulio imara wa maisha yake ya kiroho, ana speed governor ya maisha yake ya kiroho. Hawezi kwenda kila mahali. Hawezi kwenda kuwekewa mikono na kila mtu. Anajua mimi nina mahali pa kwetu. Mimi nina mchungaji wangu, nimekubali kukaa hapo, nimekubali kufundishwa hapo, nimekubali kulishwa chakula hapo, Mungu atanikuta hapa. Kizazi hiki cha karne hii, hilo tunda la Roho la uvumilivu hakuna. Tuko tunasema tumemwamini Mungu, lakini tuko tunakimbizana, badala ya kumtafuta Mungu tunatafuta vitu. Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Wewe katika kutafuta kumjua Mungu, katika kutafuta kuziandama njia za Bwana, hivyo vitu vyote unavyovitaka vitakujia. Waefeso anasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ina maana ukiwa imara kwenye maisha yako ya kiroho, yani automatic kuna vitu vitakuja. Yaani wewe mafanikio yako ya kiroho, yaani ukisha kuwa imara kwenye maisha yako ya kiroho, yaani huku nje unayoyataka ni matunda ya kile kinachoonekana ndani yako. Lakini kwa sababu hutaki kulipa gharama ya kuziandama njia za Bwana, kujenga imara msingi wa maisha yako ya kiroho, ndio ile unashinda unakimbizana. Unapojifunza unapata ufahamu sahihi wa neno la Mungu na kuendelea kuimarika kiroho. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Yohana 8 sura ya 8 na mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye amekubali kukaa ndani ya neno la Mungu na sio kukaa ndani ya vitu. Tunakimbiza vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya damu na nyama kwa sababu hatujaruhusu kukaa ndani ya neno la Mungu. Hatujaruhusu kutembea na huyu Mungu. Unapokaa ndani ya neno la Mungu, unapotembea na Mungu, unapokubali kujifunza, unapokubali kuziandama njia za Bwana, kuna namna ambayo ndani yako unakuwa una utoshelevu kwa sababu unamjua Mungu wako. Biblia inasema kwamba wale wamjuao Mungu wao watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa za tai. Sasa ndugu yangu, unatoa wapi hizo nguvu ikiwa ni mtu ambaye huna msingi ulio imara wa maisha yako ya kiroho wa kukubali kutembea na Mungu? Nikasema huko mwanzo kwenye somo lililopita kwamba Yesu akasema atakayekubali kunifuata ajikane nafsi yake na abebe msalaba wake aweze kwenda. Huwezi kufunga, unakula toka Januari mpaka Desemba. Yaani ukiomba ni unaomba kwa sababu unasafiri, unaogopa ajali. Ukiomba ni unaomba kwa sababu unaenda kazini. Na ukiomba sana ni wakati ambapo kuna majaribu, kuna changamoto, kuna mapito. Yaani hapo ndo utasumbua mpaka vikundi vya maombi. Lakini Yesu anataka uwe na msingi imara, maisha ya maombi yawe ni endelevu kwenye maisha yako. Yaani Mungu anataka kuwa na mahusiano na wewe katika maisha yako. Na mtu anapokuwa ana moyo wa kujifunza, hizi ni faida za kuishi maisha ya kujifunza. Faida za kuishi maisha ya kujifunza Inamaanisha kwamba uko tayari kuweza kubadilika, uko tayari kuweza kukua kiroho. Kwa mtu ambaye anapenda kujifunza, maana yake yuko tayari kupokea mabadiliko, yuko tayari kukua kiimani, yuko tayari kumwona Mungu akijidhihirisha na kujifunua katika maisha yake. Na mtu ambaye hayuko tayari kukua kiroho ni yule mtu ambaye hataki kujifunza. Yaani hata hivi ninavyoongea anaona kama nampotezea muda. Yeye kila kijiwe yupo, hana madhabahu, hana baba wa kiroho, hana mama wa kiroho, yaani yeye yupo tu, yuko hewani. Lakini mtu ambaye anapenda kujifunza ataona faida katika maisha yake. Kwanza ataona namna anavyokuwa kiroho, ataona namna ambavyo Mungu anazidi kujifunua kila siku juu ya maisha yake, lakini pia atajijengea, lakini pia unajijengea uwezo wa kuweza kujisimamia. Atokee mtu amelipuka pepo humo ndani, kwa sababu huna msingi imara wa maisha yako ya wokovu, unaanza kuwatafuta watu wa kukemea pepo kwa njia ya simu. Kama una msingi imara ndani yako, hata atokee mtu ana pepo humo ndani, utabandika mikono, huyo mtu atapona, kwa sababu ni neno la Mungu. Tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa, watapata afya. Lakini huo ni msingi ambao unatakiwa umejiwekea ndani yako. Mtu ambaye anapenda kujifunza anakuwa na maisha ya wokovu, anakuwa na maisha ya wokovu yaliyo kamili, na sio maisha ya wokovu ya kuishi maisha ya kujichanganya. Kwa mtu ambaye amekubali kujifunza, anaishi maisha ya kuwa na ushirika na Mungu. Lakini ukiwa ni mtu ambaye sio mtu wa kuwa na ile roho ya kujifunza, utaishi maisha ambayo, yani wewe kuishi maisha ya kimwili ni kitu ambacho ni cha kawaida. Yaani huoni tofauti wala hakuna kitu ambacho kinakushitua katika maisha yako. Yaani wewe ukifanya sawa, usipofanya sawa, ukiishi utakatifu sawa, yaani upo tu. Na watu kama hawa shetani hawatafuti wala hana muda nao, kwa sababu tayari kasha wateka, kasha wachukua. Lakini mtu ambaye amemaanisha kuishi maisha ya wokovu, huyu mtu atakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Lakini pia unapokuwa tayari kujifunza, na Mungu atakuwa tayari kukusaidia. Kwenye safari yetu ya maisha ya wokovu, Mungu sio mvamizi. Ndio maana ukisoma kwenye Yeremia 29 na mstari wa 11, Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo unapokubali kujifunza na kubeba ule moyo wa kufundishika, maana yake umekubali kumkaribisha Mungu katika maisha yako. Na kama umekubali kumkaribisha Mungu katika maisha yako, hautabakia kama ulivyokuwa katika maisha yako. Lakini unapokubali kuwa ni mtu wa kujifunza katika maisha yako, Mungu atakusaidia. Utashangaa Mungu anakutoa steji moja kwenda steji nyingine. Biblia inasema kwamba tunatoka utukufu mpaka utukufu. Kuna mstari mmoja hivi nataka tuusome, huwa ninaupenda sana. Yeremia 17 na mstari wa 14. Yeremia 17 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi, uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Umeona huu mstari jinsi Yeremia anavyoandika? Anasema uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Ina maana mtu ambaye anajifunza yuko tayari kupokea msaada wa Mungu kwenye maisha yake ya kiroho, kwenye maisha yake ya kimwili, kwenye familia yake, kwenye biashara zake, kwenye kazi yake, kwa sababu amekubali kutembea na Mungu. Yeremia anasema, e Bwana, anasema uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Maanake anamwambia Mungu, niko tayari, niponye, nigange, nifungue, niweke huru. Anamwambia Mungu, niko tayari. Na ndivyo ilivyo. Unapokuwa umemwamini Bwana Yesu na ukaanza kutembea naye, hata unapoenda ibada za katikati ya wiki, hata unapoenda ibada za Jumapili, hata unapokuwa nyumbani kwako kwenye ile ibada ya